Tenge, unajua hizi vyeo unavyopewa isiwe ndio sababu ya kutaka kuangamizia watu.
Ndio. Bana, kuna watu bana, kuna watu hawajamsikia mama juzi, Mheshimiwa Rais.
Tume ehe, unajua
Rais anasema cheo ni kama nguo ya kuwazima.
Sahi
Mwenye nayo anaweza akaja akaichukua.
akaichukua muda wote yani cheo pekee ambacho cha uhakika cha urais peke yake ndio baada ya miaka 10 ndio yani nguo inavuka, lakini
Kwa hiyo ndio. Baada ya miaka 5 kwanza unatoka uchaguzi,
ndio kidogo nguo inaweza lakini na hata pia kikuvuka nguo yenyewe bado unabaki na heshima yako,
ndio kile heshima, angalau heshima yako ipo kidogo bwana.
unakuwa una mamlaka tu, ila heshima unakuwa
Unakosa mamlaka tu, lakini ile heshima bwana, huyu mstaafu wetu bwana, mstaafu bwana.
vingola bado vipo nini, walinzi bado wapo, hata kama sio wengi, lakini baadhi wakwenda hata msibani, yani unakuwa nawe.
Kidogo usafishe njia. Angalau bwana ndio. Ndio. Heshima hiyo.
Lakini sasa unapokuwa na hizi nyadhifa hizi, lengo sio kutaka tena. Ndio maana kwenye Qur'an kuna sehemu inasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na neema ya Mola wako ionyeshe, sio kwa majigambo.
Ineshe.
Yaani usionyeshe kwa majigambo. Na moja ya neema ya Mola wako ni kupewa nyadhifa, kupewa cheo. Sasa usitumie nafasi yako kuangamiza hawa unahisi kwamba hawana na hizo nafasi. Yupo kiongozi mmoja pale nasikia mpaka leo ndio anazuia mpango wa kijana wetu kurudi national team.
Kijana wetu
Yes. Nakwambia
huyu Diki.
au mimi sitaki kufika huko.
Hujui, make kuna kiongozi anazuia.
Yani kwamba wenzie wote wametepeta, yani wametepeta.
Kwa nini? Kwa nini anazuia? Anasema kwamba hiyo timu ya taifa ni yake yeye au ni
Sijajua sasa kwamba labda ile taifa ni lake. Maka pengine labda maka fujua ubaya taifa hili sio la kifalme.
ile ni timu ya taifa ya nchi.
Ubaya wake ni taifa la kila mtu.
Na ni nani huyo?
Anajijua mwenyewe, sasa kama mahakamani. Hapa kama mahakamani anajijua mwenyewe. Akisikia mwenyewe anajua kabisa kwamba sasa
Mzee wa Zandaaani hapo, mimi umeniacha, unajua hapo.
na lazima nikuache kitenge.
Yaani najaribu kutafakari nani huyu anazuia.
Anajijua sana. Unajua hapa, unajua uzuri hapa kama mahakamani, sisi tunatoa tu dote, mwenyewe atajijua huko kwamba ni mimi huyu nazungumziwa. Wewe ukisikia, unajua ukienda sehemu wote urusha jiwe gizani. Ukisikia yala.
Unajua limefika.
Ndio hiyo ndio iko hivyo.
Singizi haya.
Sasa kwa kuwa yeye ana nyadhifa na nafasi, watu wamekuchagua, sio uje tukandamizie watu.
Sasa bwana aache bwana. Ndio.
Uje tuongozee mamlaka katika njia sahihi.
Naam tu.
Yaani kila mtu apate haki yake.
Ndio.
Sasa kijana anapambana, cheza vizuri mpira. Nafikiri mnaelewa vizuri uwezo wake, unaona.
Tunaelewa, ndio.
Huu ndio muda wa kutengeneza future yake najua. Na moja future mchezaji pia kupata hizi nafasi ya national team zile. Ndio CV kubwa sana unajua. Hivi unajua kitenge hawa watoto kutoka Ulaya wananunua nafasi hizi.
Hii ndio.
Yaani mtu anataka yeye sio lazima acheze, apate hata picha tu ya uniform ile ya
Aitwe tu.
Akiwa na
national team kwa sababu inampa yes
Sako, tunaona Sako ilivyokuwa Sako.
Yes, umeona tadili yake ilivyokuwa.
Yake ilivyokuwa haipo.
yani faster yani ukashindwa mwenyewe uko Ulaya. Watu wanataka ile CV. Sasa yani CV kwa huku, yani sio kama tena ikawa tena cheo tena chako, mamlaka yako tena ikawa ndio sababu tena ya kukanda. Yani kitenge hii jambo hiyo tubidi tuliseme sana hii jambo hii. Nafikiri kama mama alizungumzia, mama yetu Samia Hassan, rais wetu alizungumzia katika upande wa siasa. Basi pia kitenge atusaidie mpaka katika upande mwingine pia huu ambao sio siasa. Watu wanatumia sana vyeo vibaya.
Watu wanatumia vibaya nafasi zao.
Sana yani. Haiko hivi.
Wasitumie, wasifanye hivyo bwana.
Eti kukumu.
Cheo ni dhamana tu.
Yani hivi wewe utakuwa jitafakari. Sawa, labda mtu amekuudhi. Hivi wewe unamuudhi mara mangapi Mungu? Mbona kunyime riziki?
Lakini bado anakuacha unaendelea kuwepo.
Mbona kunyime riziki? Bado upo unaishi. Unakuwa jitafakari hapo tu. Mbona ki Mungu ukimwambia tu nisamee na nakusamee. Wewe nani tena? Yaani umuuzi kitu gani na madamu mwezio mpaka ifike kipindi usikunjue nafsi yani.
Bwana, kunjua nafsi.
Ni nani?
Alafu hawa vijana hawa ni kama watoto wetu tu bwana.
Watoto tu hawa.
Watoto wetu bwana. Na wanatafuta riziki.
Mwisho wa siku ni taifa liangamia kwa sababu ya msimamo wa mtu mmoja tu.
Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo.
Haiko hivyo kwenye maisha yao.
Alafu yule si sawa na mwanawe tu.
Ndio tunazungumza.
Mtoto kabisa ule.
Mtoto mdogo kabisa.
Ni mwenyewe ule mchezaji kama ningeamua kuwa mtundu toka zamani. Ninge mwanangu. Yes, kitenge kama ningekuwa mtundu toka zamani. Yaani mtundu ni mwanzo zamani. Mwanangu mchezaji mdogo sana.